Yes bana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando. Leo ni Jumatano of course, na tuna story nyingi sana za kukuletea wewe. Na katika vitu ambavyo nataka kuanza navyo, Diamond alitangaza, alisema kwamba anataka kuongeza mtoto, asema ni mwaka na wakati sahihi wa kuongeza mtoto mwingine sasa. Amin, inshallah. Hiyo ni ilikuwa ni kauli ya Diamond Platnumz ya kwamba anataka kuongeza mtoto, na kama unavyojua watu wakaenda mbali. Baba Levo wa kwanza akamwambia Zuchu, aenda comment kwenye page ya Zuchu kwamba nilikwambia usimpe kwanza mpaka akuoe, una kiherehere sana we dada. Afu Romy Jons akaandika mama kijacho. Kwa of course tulikuwa tunatafuta nani wa kuzaa na Diamond. Kwa hiyo inawezekana tukapata jibu kwamba mtu wa kuzaa na Diamond huenda akawa ni Zuchu kwa sababu ndo mpenzi wake. Sidhani kama Diamond awe na mpenzi Zuchu alafu akazae na mwanamke mwingine. Sidhani kama bado yupo kwenye harakati za namna vile. Lakini pia jana zilitrendi story za Harmonize za kuweka bango lingine. Kwanza Harmonize before ya bango alizungumzia kuwa single, kwamba ni kweli wanawake madada wengi wanamcheki sana kwa ajili ya kuingia nao kwenye mahusiano, wengi sana, lakini moyo wake umekuwa baridi sana yani kutokana na yale ambayo ameshatokea kwenye mahusiano yake, hatamani tena kuingia kwenye mahusiano, moyo wake umekuwa baridi sana. Kwa kuwaambia watu naomba niombeeni, pray for me please. Kwa hiyo akazungumza vingi sana kuhusiana na kwamba hatamani tena kuingia kwenye mahusiano, anatamani kuendelea kuwa single na vitu kama hivyo. Jioni yake likaanza kutrendi bango la Harmonize na picha yake pale pale alipoweka bango lile na Kajala lile. Mnalikumbuka bango la Kajala lile ambalo Harmonize alipost na Kajala akaandika lovers. Sasa pale pale alipoweka hilo bango, ameweka bango lingine limeandikwa single again. Yes, single again. Alafu ameweka picha yake kama ameinama hivi. Kwa hiyo mwamba ameamua kuweka bango la kujitangaza kwamba mimi nipo single yani. Na leo ameposti picha kwamba kuna mwanamke amechora tattoo yake, imeandika there are girls who love me dead. It's just hard for me to try anyone again. Oh God, I wanna be single forever. I can't take liars on more. Thank you for this, my dear. God bless you, baby girl. But I'm single. Udada amechora tattoo ya Harmonize, kutaka kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, huenda kwa sababu huenda amemtafuta yeye Harmonize, lakini Harmonize amekuja kuweka clear kwamba oya, umechora tattoo yangu lakini mimi nataka kuwa single forever. Hatamani tena kuingia kwenye mahusiano kabisa. Kuna sakata la Babu Tale na wakazi, yani wamepingana kauli mitandaoni. Babu Tale aliandika, kingine ambacho hamkijui kwenye huu wimbo Zuena ule wa Diamond ni kwamba umerekodiwa miaka 4 iliyopita. Mimi na wenzangu Mkubwa Fella na Sallam SK tumeusikiliza mpaka tukaukatia tamaa kuwa hautatoka. Niliwahi kumtafuta Lamata awe director wa huu wimbo na alikuwa tayari. Tatizo lilikuwa kwa mwanamuziki mwenyewe ambao ni Diamond. Alidai muda wa huu wimbo kutoka bado, na ikiwa tayari nitakwambia bosi. Basi mwezi mmoja nyuma kaniambia huu ndio mwaka wa Zuena kutoka na nitadirect mwenyewe. Yaani mwacha Lamata, mimi nitadirect
Baby, you give me ice and fire.
Zuena ya Diamond. Sasa baada ya Babu Tale
Reason why hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears in the
dhani tunahitaji hujui why tupate muda tuyajenge haya Babu Tale. Huu ni ujumbe wa wakazi. Wewe unasemaje? Huu wimbo ni mkubwa Afrika, mkubwa Afrika Mashariki, eh? Au mkubwa Tanzania, au mkubwa duniani kote jamani?
Katika stori zingine nilikuwa nazungumzia issue ya kuwa single. Unajua mahusiano ndio inakuwaga shida kabisa. Permanent relationship na kuwa kwenye ndoa. Unajua tofauti kwa wapi? Huyu ni wa kwako, yani unaishi naye. Lakini yale ya temporary, mtu anakaa naye mwezi mmoja anaachana naye au hata wiki, achana naye atafuta mwingine, you understand? Hiki anachozungumza Harmonize kwamba hatamani kuingia kwenye mahusiano tena kutokana na yale aliyomkuta. Huenda alipenda sana kwa Kajala na Kajala akaja kumkata akamwacha, na yeye amesema aliachwa kama upepo. Harmonize amesema aliachwa kama upepo. Yana reflect na yale yanayoendelea sasa hivi kati ya Dr. Mwaka na mke wake. Hawa wameoana na wamezaa watoto. I think wawili watatu, wawili. Na wamezaa watoto, lakini yanayoendelea, man, watu wanasema yani kwa misingi ya dini yetu, mimi Muislamu, ndoa ni kitu ambacho kikivunjika, si tulivyofundishwa, yani ndoa ikivunjika zinatikisika mpaka mbingu na ardhi. Yani ni kwamba Mungu hapendezwi kabisa na swala la ndoa kuvunjika. Mwenyezi Mungu hapendezwi na swala la ndoa kuvunjika. You understand? Hapendezwi kabisa na hizi ndoa kuvunjika. Na hata sisi kwenye upande wetu wa dini, yani ukisikia watu wanaenda kuachana, yani huwaga mpaka watu wanawaza yani. Kwa hiyo baada ya kuhojiwa na kipindi cha The Traffic ya Clouds TV na Clouds FM, mke wa Dr. Mwaka wakati anafanyiwa na interview na kina George Bantu pamoja na Gardner G. Habash, ameongea vitu vingi sana, vitu ambavyo vimetokea kwenye ndoa yake yeye na Dr. Mwaka. Ndoa ni ya muda mrefu sana. I think kuna watoto wawili, watoto watatu. Sasa kuwa na watoto wawili timisi ni ndoa zaidi ya miaka 10 au miaka 10. Kwa amezungumza ni namna gani vitimbi ambavyo anakutana navyo na hajulikani. Anavyofanya hivi ni labda ni Dr. Mwaka au anafanya wanawake wengine wale wengine, kwa sababu nahisi Dr. Mwaka na wake zaidi ya wawili au ni watu gani. Ameanza kwa mfano, ametolea mfano. Kuna siku aliamka asubuhi akakuta kuna majeneza matatu yako getini kwake, ambao yale majeneza moja yalikuwa matatu, moja ni la kwake, la pili ni la mtoto na la tatu ni la mtoto. Kwa maana hiyo ana watoto wawili, alafu la tatu ni la kwake yeye. Kwa alikuta yale majeneza, na baada ya majeneza kufunguliwa ndani yakakuja kukutwa kwamba kuna vitu vingi, kuna mishumaa, kuna vitu fulani yani vya kishirikina. Unanielewa? Kwa hiyo anajaribu kuelezea baadhi ya vitimbi ambavyo anakutana navyo na nyumba kwenda kuchorwa rangi kwamba nyumba haiuzwi wala haipangishwi, na wakati yeye alikuwa anapangisha ile nyumba ili kupata hela za watoto kwenda shule, ada za watoto na vitu kama hivyo, haipangishwi, haiuzwi na vitu kama hivyo. Lingine pia gari nakuja kupaki pale nje ya nyumba ya Dr. Mwaka, nyumba hii ya mke wa Dr. Mwaka ambao Dr. Mwaka alimpa, kuna gari na paki. Sasa ile gari ukijiuliza kwa haraka haraka, kuna uwezekano labda Dr. Mwaka baada ya kuachana amehisi labda yule mwanamke yuko kwenye mahusiano mengine, kwa hiyo ile gari inakuja kupaki pale kukagua au kuangalia nani anaingia au ni vitu gani inasubiriwa. Na amesema amepewa siku 8, bado zimebaki siku 8, hajui ni kitu gani atafanyiwa. Kwa hiyo ameomba yule mwanamke, anamuomba Dr. Mwaka kwamba kama kuna kitu anahisi yeye anacho, anaomba sana Dr. Mwaka amsamehe na atarudisha kila kitu. Yeye anachotaka ni amani yake tu. Amefika mpaka hatua anampigia goti Rais Samia aingilie kati. Men, yani hivi vitu vikizungumzwa unaona kabisa ugumu wa ndoa uko sehemu gani. Na ingawa hatujui kwa sababu huu ni upande mmoja, na mwanamke ndo amekuwa akiongea sana. Dr. Mwaka yeye aliongea kuhusu ule uamuzi wa BAKWATA pamoja na Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho, ambapo aliivunja hii ndoa, yani yeye aliivunja ndoa kinyume na sheria za dini, na Dr. Mwaka akaja kuongelea kwamba wauni wamevunja ndoa na vitu kama. Mwisho wa siku Mufti Mkuu wa Tanzania akaja kumuondoa Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam kutokana na hili sakata. Kwa hiyo ukija kufuatilia kwa undani kidogo, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea haviko sawa. Kwa hiyo kwa sababu inaongelewa sana upande mmoja na imefikia hatua hii, huenda labda siku Dr. Mwaka naye akija kuongea ataongea vya upande wake, ingawa najua ni mara chache sana mwanaume kuzungumza vitu ambavyo vinaendelea kuachana na vitu kana, ni mara chache sana mwanaume kuzungumza vitu hivi. Kwa hiyo na nimeona watu wengi sana wametoa maoni, imepostiwa, imeenda sana The way mwanamke anavyolia, vitu anavyokutana navyo, yani mpaka watu wanaona basi ampe tu talaka, maisha mengine yanaendelee. Wengine wanasema bado sijaamini, bado siko upande wowote. Kwa hiyo kila mtu ukimsikiliza, watu ambao wako kwenye ndoa, ukisikiliza wanaona vitu ambavyo vinatokea kwenye ndoa, naamini kwamba kuna kitu hakipo sawa. You understand? Na labda yani mwisho wa siku labda atakaye kuja kufanya maamuzi. Unajua ndoa bwana ni swala la watu wawili. Kama mshirikisha mtu yote, ni ngumu sana mtu kuja kuelewa ni nini ambacho mnataka, kwa sababu ndoa ni ya jambo, ni ya mambo yenu. Na ili kuvunjika kwa ndoa lazima isikilizwe pande zote mbili. Hata rais akiingilia, rais utaingiliaje ndoa? Hata kiongozi wote wa serikali hawezi kuingilia masuala ya ndoa za watu. Yaani ndoa ni mambo yenu nyie wawili. Kwa hiyo mnatakiwa kuyamaliza wawili. Hata mnapovunja ndoa ni lazima mkae pande zote mbili, kati ya wewe na mwanaume wako, ndio mvunje ile ndoa. Ndio utaratibu ulivyo. Ingawa inawezekana pia inapofikia sehemu kuna hatari ya kimaisha, kama anavyosema kwamba apewe ulinzi, kuna watu wanamfuatilia, huenda labda ana hatari ya kuuliwa na vitu kama hivyo. Hapo sasa serikali na mambo ya usalama yana uwezo wa kuingilia kwa ajili ya kulinda usalama wake. Kulinda usalama wake haimaanishi ndoa imevunjwa. Vyombo vya usalama vitalinda usalama wako still nyinyi mkiendelea na prosesi zenu za nini, za mambo ya kutoa talaka na vitu kama. Otherwise sijajua utaratibu wa kuvunjwa ndoa kiserikali upoje. Labda mambo ya ustawi wa jamii na nini viingilie, mpaka waziri wa jinsia na nini aingilie, ajue namna ya kulisoti hili jambo, kwa sababu nahisi linaharibu picha ya vitu vingi sana ambavyo viko vina control hiki. Kwa hiyo mimi nisiongee sana, mimi naomba nikuache kidogo ukamsikilize mke wa Dr. Mwaka, yeye anasemaje, na wewe pia upate sehemu ya kutoa maoni yako kuhusiana na kauli zake alizoziongea.
Ilikuwa Juma weekend. Nikaamka nikakuta majeneza nje ya nyumba yangu.
Hapa hapa.
Hapa hapa majeneza kwenye hii geti la kuingizia gari, nikakuta majeneza matatu, la mtoto, la mama na la mtoto. Ndani yake kulikuwa na vitu vingi sana, njiwa, mishumaa, nini nini, kama imani
Hiyo ni asubuhi wakati mnaamka au ilikuwa ni?
ya walinzi shirikishi walisema itakuwa imewekwa mida ya saa 9. Kuna mtu alipita, lakini mimi nilikuja kugundua ilikuwa imeshafika saa 2 asubuhi ndio tuligongewa, watu wakiwa wameshajaa hapo nje. Basi namshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa alikuwepo, mjumbe wangu, wakanipa moyo, wakanitia nguvu, wakaniambia hili litapita, kwa sababu walikuwa washaanza kujua story yangu.
Pole sana.
Ya. Basi nikamshukuru Mungu, lakini hapo sasa nikachukua hatua ya kwenda polisi. Nikaanza kuona sasa hofu ya vile ambavyo kakaangu alikuwa ameambiwa mimi na watoto wangu.
Ndio.
Ya. Basi nikamwambia polisi sina haja ya kesi na huyu mtu, mimi naomba tu nipate RB kwamba siku yoyote kukitokea kitu chochote niwe ndugu zangu at least wajue kuna kitu gani kimetokea. Basi baada ya hapo, wakati tunasubiri kikao kinachofuata, mpangaji wa nyumba kubwa akawa ametoka. Kwa hiyo nikaanza kutangaza nyumba ili nipate ada ya watoto. Wakati madalali wanaleta leta watu, akaja dalali ambaye nadhani ni rafiki wa dokta, akasema anataka kuleta mtu, akamwambia huyo mdogo wangu hiyo siku ambayo Mwaka alikuja akachora ukuta. Mdogo wangu akamwambia si hatupangishi, nani kakwambia? Kwa sababu alikuwa ameshamjua ni mtu gani. Basi yule mtu akapiga simu, njooni njooni, yupo hapa mdogo wake. Yeye akafika akasema hii nyumba haipangishwi wala haiuzwi. Akamwambia yule dalali. Mdogo wangu akaingia ndani. Alipoingia ndani akatoka yeye, akaenda akachukua rangi, akaja
Akachora maandishi hapo nje.
akachora hayo maandishi. Mimi niliporudi, kusema kweli niliumia sana kwa sababu watoto wangu walikuwa wako likizo mwezi wa 12, ilikuwa tarehe 18. Nilianza kuwaza kwamba wakirudi italeta taswira gani kwao, kwa sababu pale kuna jina la baba yao na namba ya simu. Watoto wa siku hizi wanajua kusoma, lakini school bus inakuja hapo, watoto wenzao wanaona maybe. Kwa hiyo isingekuwa kitu kizuri. Basi watu wakanishauri nifute. Futa, unajua ile unasikiliza maneno ya watu kwa sababu hujapata ile nani ya mahakama. Mimi nikasema hapana, hii sasa imeshaanza kuwa ni vita.
Acha niache ili yeye apate ushindi. Kuna siku labda nitapata haki. Labda kuna siku nitatoka nikiwa yani natoka sasa vizuri, hata kama namwachia au kuna namna gani, isiwe kwa vurugu. Kwa hiyo nikaacha hivyo hivyo, ndio maana mpaka leo mnaona. Baada ya haya mambo yote kutokea, bado nikawa najiuliza ni kweli nitapata msaada ulio sahihi? Nikawa nimesema hebu ngoja nivute subra. Ndipo mwanasheria akashauri akasema kwamba twende ngazi nyingine ambayo ni ngazi ya serikali.
Ambayo sheria ya nchi.
Lakini papo hapo siku ambayo talaka ilitoka sasa, kwamba talaka imetoka, kakaangu yule yule ambaye aliitwa kikao akapokea message kwamba nakukumbusha kutoka kwenye namba ya South Africa. Kwa hiyo anajua aliyetuma kwamba nakukumbusha zimebaki siku 21 ili mimi niweze kuanza dua, msiseme sikuambia. Tukaanza sasa kuwa na hofu kwamba siku 21 hapa ninavyozungumza leo zimebaki siku 8 kwenye hilo, kwamba lolote linaweza kututokea. Kama ni dua, naamini Mwenyezi Mungu atasimama kwenye haki. Sasa kiukweli kwa hizi siku 8
Zilizobaki.
sijui ni dua kweli ambayo nitaombewa mimi na familia yangu na watoto wangu kwa sababu ya kwamba hatujarudisha hii nyumba na vitu, au labda kuna kitu kingine kinaweza kufanyika alafu mtu aseme kwamba nilisema kwamba nitasoma dua. Lakini kuhusiana na swala la nyumba au hizi mali zote ambazo labda zinaongelewa, hakuna mali, kwa sababu vitu vingi sana ambavyo yeye ndio yuko navyo. Mimi nilikuwa kwa wakati namwambia tuna separate, nilimwambia kaa na kila kitu, mimi nitabaki na kile ulichonipa tu, kwa sababu mwenzangu una wake wengi na una watoto wengi. Kwa hiyo una haki na wewe ni baba unatafuta. Kwa hiyo kile ulichonipa mimi nitashukuru, nita move on. Kwa hiyo ndio hapo sasa ilipoonekana kwamba kumbe kile kitu nacho labda pengine kinampa jeuri au nini. Basi mimi kiukweli sasa hivi nahitaji amani zaidi. Na ningependa kulisema hili, labda nipige magoti kabisa Mwaka anisikie. Kama shida inakuja kwenye upande wa mali au kitu chochote ambacho anahisi niko nacho, niko tayari kumpa kila kitu, lakini nibaki na amani yangu, nile watoto wangu. Mimi na yeye tumefika mwisho, na sio wa ugomvi. Natamani uwe mwisho wenye amani. Natamani kama kuna kitu chochote anakihitaji aniambie ni njia zipi nipite. Lakini kitendo cha kufika mahali na kuanza kupelekana polisi, kufika mahali na kuanza kutengenezeana kesi, naweza kusema kufika mahali na kuweza kudhalilishana kwenye mitandao, kwa sababu Watanzania sometimes wanazungumza kile ambacho mtu anahisi anaweza kuongea, lakini mama zetu, dada zetu, ndugu zetu, haya nayopitia mimi wanayapitia. Na hata wewe kama ni mwanaume, kuna siku unaweza ukawa na mtoto wa kike, mtoto wako akapitia hiki ambacho mimi napitia, mke wako, mama yako akapitia hiki ambacho nakipitia. Kwa tusitumie mitandao ya kijamii vibaya, tukaondoana kwenye mstari. Kwa hiyo namuomba sana Mama Samia kama ananisikia, angalau hata atoe sauti yake juu ya hili. Naomba viongozi wa serikalini, naomba viongozi wa nchi, naomba viongozi wa dini wanisimamie tu niweze kuwa huru na mimi, kwa sababu sasa hivi hata hapo nje kipaki gari muda mrefu, labda nimetoka, utakuta familia yangu inanipigia simu, kuna gari imepaki muda mrefu, labda kuna jambo fulani. Kwa hiyo tunaishi kwa mashaka, tunaishi kwa wasiwasi. Tumebakisha siku 8 ambazo hatujui tutafanywa nini.
Nahisi umemsikiliza mke wa Dr. Mwaka anavyozungumza, lakini pia mwenyewe unajifunza na kuna kitu umekipata. Pia unaruhusiwa kutoa maoni yako kuhusiana na hivi vitu, na wewe una maoni gani kuhusiana na sakata. Mimi ni Limando, nyuma ya kamera yuko Samir, na nahisi ni mwisho wa kipindi chetu, na tusubiri kwa ajili ya siku ya Ijumaa kwa ajili ya recap yetu. Asante. Situishie hapo.